Baada ya taarifa kutolewa kwamba Paula amechumbiwa na Marioo sasa hivi, na juzi tuliona Kajala Masanja amelieleza hili, wengi bana wakasema kweli Paula anaweza akaishi kweli akawa kama wife material, lakini hatimaye bana Paula ameanza ku prove wrong kwa watu ambao mlikuwa mnaamini yeye hawezi kuishi vile ambavyo wife material anatakiwa kuwa. In short, ni taarifa ambazo zinaonekana kuwa na ukweli kutokana na namna ambavyo Paula pia amebadilika. Mara nyingi Kiafrika tumekwisha kuzoea, niseme hivyo, inapotokea ama inapofikia muda ambao mtoto wa kike unachumbiwa, kwa maana ya watu wanakuja nyumbani wanatoa posa na familia inakubali pia kwamba wewe bana utachukua jiko nyumbani kwetu. Kuna maisha ambayo huwa unatakiwa kuanza kuyaishi, kuna vitu unatakiwa upunguze, lakini especially nafikiri kuzurura hovyo hovyo pia inatakiwa upunguze, hivyo bana. Kuna vitu vingi ambavyo tulisikia Kajala Masanja akizungumza vinavyomsikitisha pia kwa mwanae. Kwa mfano Paula kuto kujua kupika vitu kama ugali, and yeye alisema bana anajua kupika ubwabwa. Sema anajua kupika ubwabwa, anajua kupika tambi na vitu kama hivyo hapo. Lakini Kiafrika zaidi, moja kati ya jambo ambalo wakwe wengi wanaliaminia ni pale ambapo mkwe huwa anaonekana anajua kupika kitu kama ugali. As I told you, I don't know why, na sina maana ya kwamba Afrika kila familia zinakula chakula kinaitwa ugali au bongo, kwa sababu hata Tanzania mimi nimeshuhudia pia baadhi ya familia ambazo hawali kabisa nguna kitu cha ugali au vipi. So mi napita nao tu fresh, lakini wapo watu ambao hawanaga habari na ugali. Ndio maana juzi kati kama ulisikiliza fresh, Abigaili Abicham yeye alisema ugali hajai kula tangu azaliwe na hajuagi hata huo unapikwaje. Alipoulizwa vipi akiolewa, kama baby daddy wake anaaminia nguna itakuwaje? Kumradhi kwa kweli ambaye hujui maana ya neno nguna. Nguna ni ugali, ni neno fulani hivi Uswahilini kwetu kwa vipi. Yeye alisema atajifunza kwa ajili ya bebe. Bana, so bebe hawezi kushindia kula mgahawani. Na mara nusu bana. Lakini wakati huo pia nikukumbushe tu kwamba Abigaili alikuwa rafiki mkubwa wa Paula, so wote hawajui kupika ugali, kwa maana ya kufundishana na kwa mchongo. Unaulizwa ugali unapikwaje, wanasema unachanganya ngano kidogo, tia sukari, amila nini, tia na unga kidogo, unaweka na sabuni ya Omo, hapo ndo unatoa ugali. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So juzi tulikujuza hapa kwamba Paula bana, taarifa tulizonazo ni kwamba amechumbiwa na Kajala Masanja. Alitujuza pia kwamba lile ombi lako bwana Omari, familia imeridhia kwa maana ya kukubali uwe mkwe wetu. Yani Paula tayari yupo kiganjani mwako. Sijui kama unanielewa. Mimi na enjoy kinoma noma vile ambavyo naitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo nikujuze tu wakati na kufahamisha mengi yanayoendelea kwa Paula hasa kwenye hii video ya leo. Unaweza kuniandikia pia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then twende aza. Kwenye video ambayo ameishare Kajala Masanja kupitia Instagram account yake, lakini pia ukienda kwa Paula pale utaweza kuiona ni maisha ambayo yupo nayo Paula sasa hivi yametushangaza of course tulio wengi. Sasa hivi bana Paula anavaa kama wife material, ukimfuatilia hakuna tena kuweka vitovu nje, hakuna tena kuvaa vimini, ni mtoto wa ndani, ni mtu ambaye anajihusisha na shughuli za nyumbani kwa ajili ya kuja kushughulika na maisha ya bwana Omari, bwana Omari, bwana Marioo. Oi, noma sana. I feel happy pia kwa hiki ambacho anakiona kwa Paula kwa sababu ina reflect vitu fulani hivi vya kiwife material zaidi. Yupo na dela lake bana, sijui ndo mnaita kijola hiki adana, lakini ukimtazama fresh yupo maskani na shughuli za nyumbani pia zikiwa zinaendelea. Since tumejuzwa kwamba mwanayetu kachumbia, tabia zimebadilika kwa Paula 100%. Na hili pia nitoe pongezi pia kwa bwana Marioo kama kweli amechumbia na hivi ndivyo waifu ameanza kuchange. Mara mwisho bana P-Funk Majani ambaye ndiye baba mzazi wa Paula, yeye alisema dhani kama Paula anaweza kuwa mke wa mtu kwa miaka ambayo yupo nayo, kwa sababu anaifahamu ndoa. So ni kama mwanae ataenda kuteseka tu bado sana. Kina wanaume wenyewe ndio hawa kina Badi.
Japo Paula huwa anaonekana kama ndio kitunguu zaidi kwenye ndoa, lakini badi badi badi. Oi, see you next time. Hapa inaitwa Hot Chamber. Ngoja tusubiri mpunga kwenye hii ndoa ya Marioo pamoja na Paula. Bana, mimi nisema hawa sasa hivi tunawaita Pario. Kama nakumbuka hii jina mimi nimewagea bana, wanaitwa Pario kwa maana ya Paula na Marioo. Hivyo yani mimi nimewabless jina hilo hapo, watalitumia mpaka pale watakapoachana. So congratulations to them. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber.